Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile hali ilivyo. Katika uchanganuzi wa kanda hii tutakuwa tunaangazia vile siri kubwa imeweza kufichuliwa kuhusiana na madai kwamba Albert Ojwang, mwanablogu mshawishi wa kimitandao, aliteswa masaa 3 akiwa katika msitu wa Karura kabla ya kifo chake. Ripoti hiyo naenda kukufahamisha imetoka wapi na ni kipi hiki ambacho alifanyiwa kabla ya kuaga dunia. Kabla nizizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja tu, unapoendelea kutazama hii kanda na kuomba tu kwa heshima utukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, ni rahisi kujua ikiwa umesubscribe ama hauja subscribe. Kuna kitufe hapa chini kabisa kimeandikwa subscribe. Ikiwa vile umetazama, kama umeandikiwa subscribed, tayari wewe ni subscriber, hauna nia kubonyeza tena. Nashukuru na asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini kwa kitufe hicho, ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili ukaweze kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, ili kuwa miongoni mwa wale ambao wanatufuatilia. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to today's analysis. Tumefika mahali tunashindwa kufuatia kifo cha mwenda zake Albert Ojwang, mwanablogu ambaye alikuwa mwalimu. Baada ya kifo chake kuna siri ambayo imeweza kufichuliwa. Siri hii nani ameifichua? Kulingana na gazeti la The Star, limeweza kuripoti na kuchapisha ripoti hiyo kwa kusema ya kwamba, naenda kuipitia, revealed Ojwang tortured into a coma in Karura Forest. Yaani mwanablogu huyu Ojwang aliweza kuyapitia magumu na kuteswa hadi akawa karibu na kuaga dunia katika msitu ule wa Karura. Gazeti hili linaendelea kusema mengi. Secret Night, Operation Albert Ojwang tortured into a coma in Karura Forest. Nataka kusoma kwenda ndani, lakini kwa sababu tumesikiza ama tumesikia vile, inamaanisha gazeti hili la The Star limeweza kuchapisha hiyo ripoti, lakini kwa sababu sina wakati ningeisoma katika lugha ya Kizungu, lakini nitakuwa na tafsiri tu kwa sababu hatuna wakati. Sasa imebainika kwamba mwanablogu huyu anadaiwa kuteswa kwa masaa 3 akiwa katika msitu. Albert Ojwang, mwalimu mashuhuri na mwanablogu mwenye sauti kubwa kwenye mitandao ya kijamii, aliteswa vikali katika msitu wa Karura kabla ya kurejeshwa akiwa hajitambui katika kituo cha polisi cha Central ambako baadaye alifariki. Na ripoti hii ni vile imechapishwa katika gazeti la The Star. Kwa mujibu wa ripoti za uchunguzi, Ojwang alikuwa mzima wa afya alipoandikishwa katika kituo cha polisi baada ya kusafirishwa kutoka kaunti ile ya Homa Bay katika eneo la Nyanza Kusini na maafisa wa DCI. Hata hivyo, kati ya saa 9:35 usiku na saa 1:39 alfajiri aliondolewa kwa siri kutoka kwenye seli yake na kupelekwa Karura Forest kwa gari la kibinafsi, kulingana na gazeti hili la The Star. Ndani ya msitu huo inasemekana kuwa alifungwa mbingu, kupigwa kwa mateke na ngumi na kujeruhiwa vibaya na kundi la maafisa polisi vile inadaiwa, akiwemo afisa wa ngazi ya juu. Alipopoteza fahamu, washambuliaji wake walimrudisha kituoni akiwa hali mahututi. Baadhi ya maafisa wa kituo cha polisi walipinga kupokea mfungwa aliyekuwa hajitambui mwenyewe, lakini amri kutoka juu iliwalazimisha kumweka kwenye seli ya kipekee. Ripoti ya uchunguzi wa maiti imeonyesha kuwa Ojwang alifariki kutokana na majeraha ya kichwa na majeraha makubwa ya kupigwa, jambo linalopingana na madai rasmi ya polisi kwamba alijigongesha kichwa chake katika ukuta wa seli. Tukio hili limezua mjadala mkubwa na maswali mengi kuhusu uhalali wa operesheni za usalama na matumizi mabaya ya mamlaka. Mamlaka ya usimamizi wa polisi huru IPOA imeanzisha uchunguzi wa kina huku CCTV za kituo cha polisi zikidaiwa kufutwa kwa makusudi ili kuficha ushahidi muhimu. Hili tukio linaloleta mshtuko mkubwa Kenya kwa jamii na wengi wakidai kwamba uwajibikaji wa wahusika ili haki itendeke, na serikali na vyombo vya usalama vimeahidi uchunguzi wa kina ili kubaini waliohusika na kuhakikisha kuwa haki inapatikana kwa familia ya marehemu. Hivyo ndivyo gazeti la The Star limeweza kuchapisha habari ya kwamba mwenda zake Albert, mwanablog huyu, aliweza kupitia mateso makali katika msitu wa Karura. Lakini unateswa hadi unashindwa hata kuhema. Unateswa mtoto wa watu, mtoto wa wenyewe, mzazi, mwanaume wa mwenyewe, baba wa watoto wachanga chini ya miaka 5 wawili. Asante, tukutane in the next video. Bye bye.